For the public consumption. Gentleman is here.
Mashabiki wa muziki kwa sasa ni kama wameanza kupatwa na wasiwasi juu ya mwenendo na tabia za rapper Doja Cat, hasa upande wa mavazi na namna ambavyo amekuwa akibehave kwa umma. Picha hizi unazoziona hapa ni picha ambazo alipigwa na mapaparazi huko nchini Marekani ambako alikuwa akikatiza mitaa, na kama umeonavyo, ukimtazama vizuri unaweza ukahisi kwamba amevalia, lakini hapana, ni kama amejipiga plasta kwenye eneo la kifua chake, ni kuziba maeneo ya kifua, na sio hivyo tu, kuziba maeneo ya maungio ya asili yake, kwa namna ambavyo unaweza ukahisi ni kama kavalia miniskirt, lakini hiyo ni ya plasta na kwa ndani tukavalia zipo. Sasa licha kuwa picha hizo hautaziona vizuri kwa namna ambavyo zimeweza kuonekana, lakini tunapaswa kufahamu kuwa ni kama Doja Cat katika picha hizi ama mitaa ambayo alikuwa akikatiza huko nchini Marekani alikuwa mtupu kwa asilimia kubwa. Sasa mashabiki kwenye comments, licha kutokushangazwa na hii tabia ambayo amekuwa nayo hivi karibuni Doja Cat, wengi wameweza kumfananisha na mke wa rapper Kanye West, Bianca Censori, ambaye amekuwa akivalia hivi katika mitoko mbalimbali inapokuwa na rapper huyo. Doja Cat hii si mara kwanza kumuona katika muonekano huu wa ajabu sana kwenye video zake na hata kwenye events, lakini pia hata matamasha yake amekuwa akivalia mavazi ya ajabu sana. Sasa latest post ambayo alishare kwenye ukurasa wa Instagram ni picha hizi ambazo zinamuonesha alikuwa akikatiza mitaa kuelekea kwenye moja ya store kwa ajili ya kununua vitu vya thamani, na akiwa hajavalia kitu chochote zaidi ya kujifunika shuka hili jeupe ambalo lilikuwa ni kama limeziba tu maungio ya mwili wake, yani kwa ndani kavalia na kujifunika tu kwa juu shuka hili. Sasa hii ni video ambayo pia inamuonesha kipindi ambacho alikuwa akibargain moja kitu ambacho alikuwa anakinunua kwenye jewelry store. Shuka hilo likawa limemponyoka, na hii inaonyesha wazi kwamba ni kama kitendo hiki alikifanya kwa makusudi, yani kuliangusha shuka hilo ili tu abakie mtupu. Na katika moment ambayo lilikuwa likifanyika tukio hilo alionekana kwa comfortable, yani hata kushtuka wala nini, hapana. Picha zote ambazo ameweza kuzishare hata kwenye ukurasa wa Instagram zimeonekana kwa za ajabu sana, na mashabiki kutokufurahishwa na mwenendo huu, wengi wakisema kuwa hapa ni kama ameweza kumpoteza Doja Cat na wanatamani wangeendelea kwa experience, ukubwa muziki na heshima aliyokuwa nao Doja Cat wa miaka mitatu minne iliyopita. So wengi pia wameweza kumfananisha na Bianca Censori upande wa muonekano huu, yani wakisema kwamba amekuwa inspired na mke wa rapper Kanye West ama la. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you